Hapa tatizo ni dawa. Madaktari wapo, wana karibu miezi miwili wako hapa,
Wamekaa
wanakula mshahara.
na wataalamu wapo.
Wapo madaktari.
TMO, nyinyi mmeshindwa kweli kufanya nani?
Dawa labda ni nani watoe nani wasiwasi.
Usiwatoe wasiwasi, wasiwasi wanao kwa sababu miezi miwili hapa watu hamna huduma, unawatoaje wasiwasi?
Sawa.
Miezi miwili hawana huduma.
Ni kweli watumishi tumeshawapanga, wapo watumishi wawili na dawa za kuanzia na vifaa tiba vya kuanzia vipo mjini. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria hizi nani furniture za ndani pamoja na sola. Tarehe 1 huduma zitaanza hapa.
Tarehe moja ni kesho kutwa.
Ni kweli ndio mkuu wa wilaya, tarehe 1 huduma zinaanza.
Tarehe moja ni kesho kutwa TMO.
Tulikuwa tunasubiria furniture. Yaani hata kama kesho tunaweza tukaleta dawa hizo nani.
Fika kwenye miradi ambayo imekwama. Moja ya mradi nikasema twende Chanama, lakini hasa tuje kwenye zahanati hii. Yaani hii miradi yote tumeahidi kwenye kampeni ya 2020 na sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Ujenzi huu umekamilika muda mrefu mpaka majengo yameanza kuchakaa. Sasa mimi nikawa najiuliza sababu ni ipi, lakini bahati mbaya sana anavyosema mwenyekiti wangu wa chama, yaani wataalamu walishafika. Ina maana mganga yupo, wapo kama wawili. Ina maana kazi iliyokuwa inasubiriwa ni kwa ajili ya ununuzi wa samani, hivi vimeza na nini na nini. Lakini kipindi cha nyuma wakati umekuja mkutano wa DC, kipindi cha nyuma kulikuwa na mgogoro hapa, tukafanyia hapo mkutano. Akaahidi tarehe 15 mwezi wa 3 tunafungua hii nani zahanati. Sasa hapa katikati akawa ameondoka, nikaona ukimya umezidi. Sasa sisi wawakilishi huwa tuna jambo moja, ukiona anakuja mkubwa kama wewe, mamlaka yako wewe ni rais wa wilaya hii. Nikaona ipo sababu sasa nikufikisha hapa ili kusudi sauti yako iweze kutoa neema kwa wananchi wanaotembea kilomita 15 kufuata huduma. Wananchi wameteseka, majengo yanachakaa, kama hakuna mtu wa kuyatumia mle ndani, kwa nini yasichakae? Lakini ukiangalia kila kitu kipo hapa, kasoro umeme. Kwenye mkutano kule watu wa TANESCO wajipange nao, nitauliza swali watajibu juu ya umeme hapa. Juzi nikasikia tayari kuna utaratibu wa ununuzi wa sola. Sasa hili sasa nyie hapa lazima tuambizane. Baada ya ujio wa wewe, tayari nilishaandaa taarifa yangu hii hapa ya miradi. Jana nimeijaza ya sola jana, kwamba tayari kuna taratibu ya ununuzi wa sola kwa ajili ya ujio wako. Yaani ujio wako mimi nikaanza kupata faraja. Kwa hiyo yawezekana sasa hivi wanasema tarehe 1, mimi nilizani tarehe 1 ile kama wanafungua kweli tuwakubalie. Lakini jambo ambalo lipo kunakuwa na chenga za kudanganyana wanapokuja wageni. Na mimi leo hapa nilitarajia awepo mkurugenzi wa halmashauri mwenyewe, awepo afisa utumishi, awepo afisa mipango na mkurugenzi pia.
Yako maeneo nimepita, tulikuwa tunasema miradi imetelekezwa, lakini ilikuwa ni miradi iliyotelekezwa ambayo bado haijakamilika. Yako maeneo nimeyatembelea ndani ya halmashauri ya mji wa Geita ambayo ili zahanati ianze imekwama kichomea taka, imekwama choo. Leo nimekuja hapa nakuta zahanati imeshakamilika, tuna vyoo, tuna kichomea taka, tuna jengo lenyewe limekamilika, tuna furniture zake na tayari kuna utaratibu wa kuleta madawa na watumishi wamepangwa, lakini bado zahanati haijaanza. Jengo limeshaanza kuchoka, vioo vinapasuka. Hatuwezi kwenda kwa namna hii. Huku ni kuichonganisha serikali na wananchi wake. Wananchi wanadhani kwamba serikali haijatimiza wajibu. Sasa tuulizane, kila kitu kimekamilika. Ni wajibu wa wataalamu wa idara ya afya kuona namna gani ambavyo wanakamilisha taratibu zao za ndani ili zahanati ianze. Tuwe na uchungu na fedha zinazotumika kujenga miradi hii. Niendelee kukupongeza Mheshimiwa Diwani kwa kunileta kwenye mradi huu.
Nami nimeweza kujionea. Lakini kwa nawauliza watumishi hapa, huu mradi umekamilika lini? 2022. Ulikuwepo ndio. 2023 nayo ulikuwepo ndio. Leo tuko 2024. Mwishoni mwa mwezi wa sita tunakwenda mwezi wa saba. Kwa hiyo maana yake hata kama mimi ningekuwa nimeamua aidha kuwa na ziara za kuamua wanipeleke wanakotaka wao kule ambako mambo ni mazuri, nisingejua mambo haya. Lakini tulisema kipaumbele chetu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa chini tuwaulize tunapokuja twende kwenye miradi gani, hasa miradi ambayo imekwama. Mkurugenzi, hili jambo linaumiza, hili jambo linafadhaisha, hili jambo linasikitisha. Akina mama wajawazito kutembea umbali wa kilomita 10 kwenda 10 kurudi, kilomita 20, na ni usiku. Na Mheshimiwa Rais anapambana kuondoa vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Moja ya programu maalum ni pamoja na kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma kwenye ngazi za chini, ikiwemo zahanati hizi kufanya kazi. Mmeniambia tarehe 1 mwezi wa 7. Mimi Mheshimiwa Diwani na wananchi wa eneo hili huwa nina tabia moja. Pale ambapo mtu akipanga yeye, mimi huwa nakwenda mbali zaidi ili nitafute sababu. Tarehe 11, no, tarehe 10 nitakuwa nina kikao kwenye eneo hili. Tumejipanga wakuu wa wilaya wawili kukutana Sengerema na Geita kwa ajili ya mgogoro unaoendelea kwenye kipande hiki. Kikao chetu tunakifanya tarehe 10 ya mwezi wa 7. Nikimaliza kikao Sengerema tarehe 10 mwezi wa 7, mimi na kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi nayataka tuje hapa mje kunikabidhi zahanati hii ikiwa imeanza kutoa huduma kwa ukamilifu wake. Nataka nikute hapa mmeshafunga sola, niwakute watu wa huduma hapa, nikute madawa na vifaa tiba hapa. Mmesema wenyewe tarehe 1 mwezi wa 7. Mimi nimewaongezeeni bonus ya siku 9. Tarehe 10 nikitoka Sengerema nitakatisha hapo, ninakuja hapa. Nikute wananchi wako hapa, tuwakabidhi wananchi zahanati yao ikiwa imeanza kutoa